Gentlemen, hit them up with this one.
Zamani ilikuwa imezoeleka mwaka ambapo unakuwa ni mbichi kama kwa sasa ambapo tunaona tupo kwenye mwezi Januari mwaka huu 2022, ilikuwa ni ngumu sana kuona mastaa wa kimuziki kutokea hapa nchini Tanzania wakitoa kazi za kimuziki, na walikuwa wakiogopa mwezi huu kutokana kwamba mishemishe za mashabiki ama wasikilizaji ama wateja muziki wao ilikuwa ni ngumu sana kupay attention ama wao wenyewe kupata deals, shows na kadhalika. Hivyo kulikuwa kuna gap kubwa mwanzo wa mwaka ambapo unaanza unakuta kazi zinazo kutoka kuanzia mwishoni mwa mwezi Februari mpaka March na kuendelea, lakini kwa sasa meza imepinduka, wasanii hawataki kuelewa kabisa, hits zinatoka kila kukicha, na hili pia tumelishuhudia kwa mwaka wa 2022 mwezi January, hits back to back kutokea kwa mastaa hapa nchini Tanzania zimehusu East Africa pia kiujumla and globally, na hapa na kusogezea tracks 11 ambazo zimetoka kwa wiki hii. Mtu wa kwanza ambaye ametoa kazi mpya kwa wiki hii ni Harmonize kupitia single inaitwa Mwaka Wangu. Hii ni kazi ambayo imetoka January 23 mwaka huu, kazi ambayo ni off the album, yani ukiachana na zile tracks 20 ambazo alizitoa kwenye album yake iliyotoka mwaka 2021 mwishoni itwa High School. Ni kazi mpya na hii inadhihirisha kabisa huyu jamaa library ya muziki wake ni kubwa sana, and that's why amekuwa na mamlaka ya kutoa kazi mpya kabisa nje na album. Ukumbuke kwenye tracks 20 ambazo alitoa kwenye album ni tracks 3 ambazo zilikuwa zina video, Teacher, Outside na Serious Love, na watu walikuwa wakitegemea kwamba kutokana na album hii kwa kali basi videos kupitia kwenye High School album wangeendelea kuzipata, lakini sio hivyo. Sasa huyu jamaa ameamua kuja na kazi nyingine mpya kabisa nje na album husika. Single inaitwa Mwaka Wangu, imetoka Januari 23 wiki hii. Namba 2 ni wasanii kutokea nchini Nigeria, Ayra Starr pamoja na CK. Kama ambavyo nilikwambia, Ayra Starr kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alitease ujio wa collab yake na CK na imekuwa hivyo. Single inaitwa Begi Begi imetoka Januari 26 na hii ni kwa mara ya kwanza wawili hao kushirikiana, na sio hivyo tu, ni wasanii ambao ni wabichi sana. Ayra Starr ameweza kuhead na single inaitwa Samaritana kuishia hapo. CK amehead na Love Mwantiti na kazi kadhaa ambazo ameziachia hivi karibuni, na ni wasanii ambao wapo kwenye generation ya muziki ambao kwa sasa wanategewa sikio sana. CK amekuja hivi karibuni, lakini kwa sasa jina lake ni kubwa kwa hapa Africa, and Ayra Starr kutokana na ufifu ama uhaba wa wasanii wakubwa wa kike kwa hapa Africa, na yeye pia ameweza kupata nafasi, so wameweza kuhusu pia wiki hii kwa kutoa hii hit inaitwa Begi Begi. Moni Central Zone anashika nafasi ya tatu. Jamaa ametuletea EP yenye tracks 5, hii ilikuwa pia ni Januari 26. Track namba 1 inaitwa Mama la Mama akiwa na Young Lunya. Track namba 2 inaitwa Wrong Town. Track namba 3 inaitwa Show Killer. Track namba 4 inaitwa 458, hapa kamshirikisha Slim Sal, na track namba 5 inaitwa Shuka la Kimasai ikiwa na 16. So the package, na hii ni kwa mara ya kwanza kwenye maisha yote ya kimuziki ya msanii huyu kutokea Dodoma Central Zone kutuletea package ya kazi zaidi ya moja. Ametupa EP na wenda kama ameweza kutupa tracks 5 kubwa kama hivi, tukaja kupata album hata siku moja. So naye pia ameufungua mwaka huu 2022 ukiwa bado ni mbichi kwa kutupa kazi mpya 5 ambazo zote ni audio na hakuna video hata moja. Ameweza kuhusu pia wiki hii kwa kutupa hii package. Cheed kutokea Konde Gang naye pia anahusu hapa, anashika nafasi ya 4 kama msanii ambaye ametupa kazi mpya wiki hii. Hiyo ilikuwa ni Januari 28, single inaitwa Ndoa, na hii ni kazi ya tatu kuitoa akiwa kama msanii wa Konde Gang, achana na yule Cheed ambaye alikuwa chini ya Kings Music. Huu ni ukurasa mpya kabisa mwingine wa msanii huyu, na ni kazi ambayo imeonyesha kuwa na mapokezi makubwa sana, utofauti, uimbaji, production wise, sound, lakini pia video ambayo amekuja nayo, watu wanasema kwamba itakuwa ni miongoni mwa zile kazi ambazo zitafanya vizuri sana katika msimu wa Valentine Day. So wiki hii pia amefanya kitu na single inaitwa Ndoa. Kutokea 254 nchini Kenya, Naiboi pamoja na Femi One, wasanii hao wote wawili kutokea pale pale nchini Kenya wamekuja na single inaitwa Jam. Jam Singeni, hii ni kazi ambayo inapatikana kwenye EP inaitwa Hotel ya Naiboi mwenyewe ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka 2021, na nilipata nafasi ya kufanya naye interview na kuzungumzia mikakati yake ya kimuziki. So for now ameanza tu kuwa anapakua kwenye ile library ya Hotel EP ambayo ina tracks zaidi ya 7 kutuletea video. So wiki hii ameamua kuja na video ya Jam ambayo ipo na Femi One. So kama haukupata nafasi ya kusikiliza hii track, it's your time. Jam, Femi One pamoja na Naiboi imetoka wiki hii. So Naiboi ameshika nafasi ya 5. Namba 6 hii inakaa kwa Quavo, single inaitwa Shooters Inside My Crib.
Hii ni kazi ambayo imetoka Januari 28 na hii ni kwa mara ya kwanza msanii huyu kama solo kutupa project kama hivi, kwani kwa mwaka 2021 alisikika kupitia kundi la Migos na albamu yao ya Catch Up 3. So mwaka huu 2021 pia ameamua kuja kipekee na kuja na kazi yake mwenyewe Quavo na single inaitwa Shooters Inside My Crib. Hii pia imetoka wiki hii Januari 28. Rapper Wiz Khalifa, Project Party pamoja na Juicy J wamekuja na single inaitwa Backseat, wanashika nafasi ya 7. Hii ni kazi mpya Wiz Khalifa, na ukumbuke kwa mwaka 2021 huyu jamaa alisema mwaka unaofuata ni mwaka huu 2022 atakuja in energetic way, yani kwamba muziki ambao ataufanya ni tofauti na ule ambao alikuwa akiufanya mwanzo, na kutuhakikishia kwamba kwa sisi mashabiki wa muziki wa rap, mashabiki wa muziki wake, tutegemee kupata hits kali na kubwa tofauti na zile ambazo aliziacha mwanzo. So ameufungua mwaka huu ambao ni mbichi kabisa mwezi January na hii single mpya ambayo ipo na Project Party, single ambayo imetoka wiki hii. Wiki hii pia Alikiba anashika nafasi ya 8 na video ya single inaitwa Hutu. Hii imetoka Januari 28 mwaka huu 2022. Video audio ya hii single inapatikana kwenye albamu yake inaitwa All One King ambayo pia ilitoka mwishoni mwa mwaka 2021, na kama ambavyo nilikwambia kwenye uchambuzi ambao niliufanya kwa mwaka jana kwamba bado album hii jamaa anadaiwa video nyingi sana. Ukiachana na Utu, kuna ile single inaitwa Niteke na video za hits kibao ambazo zinapatikana kwenye tracks 16 zinazopatikana kwenye All One King, and ameamua kuwajibu mashabiki kiu ama kile ambacho walikuwa kikihitaji kupitia hii single ambayo audio ilionekana kwenda makilomita zaidi. So ameamua pia kuja na video na imetoka wiki hii. Utu yupo hapa Alikiba na ameshika nafasi ya 8. Nafasi ya 9 hii inatoka kwa Sarkodie kutokea kwenye albamu yake inaitwa No Pressure ambayo pia ilitoka mwaka 2021. Single ambayo inapatikana humo ndani inaitwa Non Living Things ambayo amemshirikisha Oxlade, imetoka Januari 28. Hii ni video kama ambavyo nimekuambia, hii ni track ambayo inapatikana kwenye No Pressure album ambayo aliojumuisha mastaa wakubwa kwa hapa Afrika kama Cassper Nyovest na Harmonize kutokea nchini Tanzania, Oxlade na mastaa wengine. So for now ameanza tu kutoa video kutokea kwenye album hiyo, na yeye pia ameweza kuhusu hapa. Rapper huyo kutokea Ghana anaingia kwenye listi ya wasanii ambao wiki hii wametoa kazi mpya. Rapcha kupitia kwenye albamu yake inaitwa Wanangu 99 amekuja na video ya single inaitwa Nitakucheki, imetoka Januari 28 pia. Anahusu hapa kama msanii wa 10 ambao wiki hii wamehusu kwa kutoa kazi mpya. Hii ni video kama nilivyokuambia, hii ni track ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki kwa kama rapper ambaye hana muda mrefu sana kwenye umaarufu kupitia muziki, na hii ni video ambayo imetoka wiki hii. So anahusu hapa kama miongoni mwa wasanii wachache hapa ulimwenguni ambao wiki hii ama mwezi huu wameshambulia kwa kutoa kazi mpya. Msanii wa mwisho anatokea Uganda akiwa ameshirikiana na msanii mwingine kutokea hapa nchini Tanzania anaitwa Spice Diana. Mwanadada huyo akiwa amemshirikisha DJ kutokea Konde Gang, DJ Harmonize anaitwa DJ 7. Hii single ni ya mapiano inaitwa Tujogee, imetoka Januari 29. So huyu Spice Diana pamoja na DJ 7 wana close this chapter kama wasanii ambao kwa wiki hii pia wamehusu kwa kutoa kazi, na hii ni kwa mara ya kwanza kumsikia Spice Diana akishirikiana na DJ 7, lakini si mara kwanza kwa Spice Diana kushirikiana na wasanii kutokea hapa nchini Tanzania. Another history, lakini hii ni kwa mara ya kwanza Spice Diana kufanya amapiano. Video ni kali, audio ni kali, na hizi ni tracks 11 ambazo zimetoka kwa wiki, na kama kupata nafasi kupitia kazi moja ama zile kupita, it's your time now. Tracks 11 mpya ambazo zimetoka hapo ulimwenguni. Hii hapa ni SNS Mini Man.